Leo naenda kuelezea kuhusu Trust Wallet. Hii hapa. Trust Wallet ni mbadala wa Binance. Binance na Trust Wallet zote ni wallet ambazo zinasaidia kufanya miamala ya kidijitali, yani fedha zikawa katika mfumo wa dola. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao hawana vitambulisho na wameshindwa kujisajili Binance, mbadala wake, yani kama una kitambulisho unatakiwa utumie Trust Wallet. Kwa hiyo Trust Wallet ndio hiyo. Unaingia Play Store una download Trust Wallet. Sasa hapa ndio kuelekeza namna ya kuweza kuifungua. Sawa, unafungua Trust Wallet yako hiyo. Ukishaifungua hapa, unaona kabisa pameandikwa create new wallet. Hapa create new wallet kwa wale ambao hawana hii wallet, una create new wallet. Kwa wale ambao wana wallet tayari, unaenda I have already have a wallet. Kwa hiyo mimi nasema nilikuwa sina wallet. Kwa hiyo mimi ni mgeni kabisa. Kwa na create wallet. Sawa. Hapa wanakwambia legal. Please review that Trust Wallet terms service privacy. Kwa huku kuna vigezo na masharti. Kwa unaenda hapa I have read and accept the terms and private policy. Kuna click hapo, unaendelea. Sawa? Unavyoendelea sasa, unaona hapa umeambiwa create a code. Sasa unavyo create code, unachagua kati ya hizi namba ambazo unataka ziwe password zako. Sawa? Kwa hiyo maana yake unaweza ukaamua zinatakiwa ziwe 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe ngapi? Ziwe 6. Kwa hiyo mimi naweza nikaamua labda nichukue hizi za huu upande huu hapa na huu, au nikachukua huu upande na huu hapa, au nikaamua kwamba nianze na 6 5 4 3 2 1, yaani ukarudi nyuma, then wanakwambia confirm. Kwa unarudia tena kuziweka 6 5 4 3 2 1. Kwa hapo manake mimi nimefanyaje? Nimemaliza. Hapa unaambiwa backup your wallet now. In the next step you will see secret phrase 12 words that allow you to recover your wallet. Sasa kuna ile, kumbuka unaweka hela, sawa? Kwa kuna maneno 12 unayotakiwa kuyaandika sehemu, yani kuhakikisha kwamba hutokuja kuyasahau. Maana simu yako ikipotea, lakini wallet yako ilikuwa na hela, unaweza ukachukua simu ya mtu mwingine ukalog in, utaenda pale I have already have an wallet, kutaingilia pale, utaingiza yale maneno yako 12 ambayo utakuja kuyaona hapa, naenda kukuonesha. Kwa hapa kinachotakiwa, I have lost my secret phrase, my fund will be lost.